Asha alikuwa msichana wa miaka 18, mwenye ndoto nyingi na moyo mkali wa kuishi maisha bora. Alizaliwa na kukulia katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na mashamba yenye mimea ya kijani kibichi. Familia yake ilikuwa ya kawaida kabisa. Baba alikuwa mkulima mdogo na mama shambani, huku ndugu wawili wakimsaidia nyumbani na mashuleni. Maisha ya Asha yalizidi kuwa magumu kwa sababu ya hali ya maisha ya kijijini. Mara nyingi chakula kilipatikana kwa shida na shule ilikuwa mbali. Lakini bado alijivunia ndoto zake kubwa. Alitamani kuwa mwalimu ili kuwasaidia watoto wa kijiji chake kupata elimu bora, na pia alipenda sana kuimba na kucheza ngoma za asili katika sherehe za kijiji. Alikuwa msichana mwenye tabasamu la ajabu, rafiki wa kila mtu, na mtu aliyekuwa tayari kusaidia wenzake wakati wote. Familia yake haikuwa na pesa nyingi, lakini walijitahidi kumsaidia Asha kupata elimu. Alikuwa mwanafunzi mwema shuleni, akipata alama nzuri na walimu walimpenda kwa moyo wote. Hata hivyo, changamoto za maisha ziliendelea kumgonga. Kila siku alilazimika kutembea umbali mrefu kwenda shuleni, mara nyingi akiwa na njaa au mvua ikimwagia. Ndoto zake zilikuwa wazi kama anga la kijiji chake. Alipenda kuona siku moja akivaaga kijiji kidogo cha milimani na kwenda mji mkuu, kuanza maisha mapya na kuwasaidia watu wengine kama alivyokuwa akisaidiwa. Alijua kuwa safari hiyo haikuwa rahisi, lakini moyo wake haukuacha kuota. Lakini kama inavyotokea katika hadithi nyingi za maisha, Asha alikumbana na changamoto kubwa sana ambazo zilibadilisha mwelekeo wa maisha yake yote. Hii ni hadithi ya jinsi alivyokumbwa na majaribu makubwa, lakini pia jinsi alivyopambana kuishi ndoto zake licha ya kila kitu. Siku moja, wakati Asha alikuwa akirudi kutoka shuleni, alikutana na kijana mmoja aliyekuwa tofauti kabisa na wale waliokuwa wakizunguka kijiji chao. Kijana huyu, aliyekuwa na tabasamu la heshima na macho yenye nuru, alijulikana kwa jina hilo la Bukuku, na alikuwa mfanyabiashara mdogo aliyekuwa anasafirisha bidhaa kutoka mji jirani kwenda kijijini. Bukuku alikuwa na hadhi fulani kijijini, na watu walimheshimu kwa sababu alikuwa na moyo wa msaada na anapenda kusaidia watu maskini. Lakini kwake Asha alikuwa zaidi ya hayo, alikuwa tumaini jipya. Mara ya kwanza walipokutana, Bukuku alimuona Asha akiwa amezunguka kwenye soko, akitafuta mikate kwa ajili ya familia yake. Alijitahidi kumpa tabasamu na kumweleza kuwa maisha hayakuwa magumu kama inavyoweza kuonekana. Kila siku walikuwa karibu zaidi, wakishirikiana hadithi za maisha yao na ndoto walizotaka kufanikisha. Bukuku aliahidi Asha kuwa hangemwacha peke yake wala kumtia moyo hata wakati mgumu. Aliahidi kuwa atakuwa nguzo yake, msaada wake mkubwa katika safari ya maisha. Asha alijisikia salama kwa mara ya kwanza kabisa, akijua kwamba kuna mtu anayeweza kuaminika. Waliota ndoto pamoja, walipanga kuwa wataanzisha biashara ndogo ndogo ya kuuza mboga na matunda ili kupata kipato cha kutosha, na pia walitamani kuanzisha shule ya watoto wa kijiji ili kuwasaidia watoto wasiwe na changamoto kama zile walizopitia wao wenyewe. Wakati wote walihamasika kwa imani na matumaini ya siku zijazo, na walihisi kuwa pamoja wana nguvu zaidi ya kuondokana na umaskini na changamoto za maisha. Bukuku alikumbuka kusema, "Asha, hatutakubali maisha yatutawale, sisi tutaamua hatima yetu." Kwa muda mfupi, uhusiano wao ulizidi kuimarika na jamii nzima ilianza kuona jinsi mrembo wa kijiji anavyopata mpenzi ambaye anamheshimu na kumjali kweli. Hii ilikuwa mwanzo wa safari ambayo ilikuwa na changamoto, lakini pia imani na upendo mwingi. Siku moja baada ya kipindi cha maumivu na dalili za kutokuwepo kwa hedhi, Asha alianza kuhisi mambo tofauti mwilini mwake. Alikuwa na kichefuchefu, mwili kuchoka na mara nyingine kutapika bila sababu ya wazi. Hali hiyo ilimfanya ashawishika kwenda kwa daktari kijijini. Daktari alipomfanyia vipimo na kumhakikishia, Asha alikuta nafsi yake ikitetemeka, alikuwa mjamzito. Habari hiyo, ingawa ilikuwa ishara ya maisha mapya, ilileta hisia mchanganyiko katika moyo wake, furaha ndogo, hofu kubwa na mshangao usioelezeka. Asha alijua kuwa hili litakuwa giza kubwa kwa familia yake. Alijua vizuri jinsi wazazi wake walivyokuwa wakichukia mawazo ya mimba za utotoni. Mwezi mmoja uliopita walikuwa wakizungumza kwa ukali kuhusu umuhimu wa kusoma na kutimiza ndoto zao, na sasa yeye angebeba mtoto ambaye hakumtarajia. Hofu ilianza kumtia hofu kila alipopiga simu kwa nyumbani, kila alipotembea kwenye njia za kijiji, akijiuliza, je, nitakumbana na lawama gani? Je, nitafukuzwa? Je, nitapoteza ndoto zangu? Aliposimama mbele ya kioo cha chumba chake, aliona usoni mwake dalili za mrembo na msichana mwenye tumaini, lakini pia alisikia huzuni kubwa ndani ya moyo wake. Ilikuwa kama mgongano mkubwa wa ndoto na ukweli mgumu. Asha aliamua kwa moyo mkunjufu kumwambia mama yake. Alijua kuwa haingeweza kujificha kwa muda mrefu, lakini siku alipomwambia, mzazi alitabasamu kwa ukali usio na huruma, akimwambia, "Huu si wakati wa kucheza, Asha. Umevunja heshima ya familia yetu." Kwa mara ya kwanza, Asha alihisi maumivu ya kweli, Maumivu yasiyoweza kufichika. Moyo wake ulipiga kwa kasi, macho yakiwa na machozi yaliyotiririka polepole. Alijua kuwa maisha yake yangeanza kubadilika kabisa, na si kwa njia alizotaka. Baada ya Asha kumwambia mama yake habari ya mimba, nyumba yote ikapata hali ya ukimya usioelezeka. Mama alisimama kimya kwa sekunde chache, kisha kwa sauti kali akamwaga maneno yaliyomchoma moyoni Asha. "Umevuruga heshima ya familia yetu, Asha. Hii si tu kosa lako binafsi, ni aibu kwa sisi sote. Kwa nini ulivuruga maisha yako na yetu kwa njia hii?" Mama alimsema huku macho yake yakitabasamu kwa ghadhabu. Baba alipokuja nyumbani baada ya kusikia habari hizo, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Baba, mtu mwenye utu wa heshima na mwongozo wa familia, alilia kwa mara ya kwanza kwa huzuni na ghadhabu. Alimkumbatia Asha kwa nguvu, lakini sauti yake ilibeba maumivu makubwa. "Binti yangu, tulikuinua kwa ajili ya kuwa mfano wa kuigwa, si kuwa mfano wa lawama. Mimi na mama yako hatutaki uishi hapa tena. Ni bora uondoke na ujifunze kupambana na maisha yako." Maneno hayo yalikuwa pigo kubwa kwa Asha. Alijaribu kuomba huruma, lakini ilionekana kama maneno yake hayaingii tena katika sikio la wazazi wake. Dada zake wawili walifika pia, na kila mmoja alimwonyesha uso wa kutoridhishwa, huku wengine wakimshutumu moja kwa moja. Siku hiyo alihisi dunia yake ikivunjika vipande vipande. Hali ya nyumba ilibadilika kutoka upendo na faraja hadi mvutano na ukatili wa maneno. Asha alijua hakutakuwa na njia ya kurudishwa nyumbani. Hali hiyo ilimlazimisha kukusanya vitu vichache alivyokuwa navyo, na bila kusema neno lolote, akaondoka usiku huo wa giza, akiwa na shukurani ndogo sana ya maisha aliyokuwa nayo. Kijiji chote kilijua kuhusu uamuzi wake, na wengi walimwangalia kwa mshangao na huruma. Mbali na huzuni kubwa, alijua kuwa maisha yake yangeanza kipindi kigumu zaidi. Alijua kuwa safari ya kuishi peke yake ilikuwa imeanza, lakini moyo wake ulijaa matumaini ya kuweza kuunda maisha mapya kwa ajili yake na mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo lake. Baada ya kuondoka nyumbani kwa familia yake, Asha alijikuta akisimama peke yake katika mtaa wa mji mdogo wa karibu na kijiji chao. Alikuwa na hofu, lakini pia moyo wake ulikuwa umejaa matumaini. Hakuwa na mtu wa kumtegemea isipokuwa yeye mwenyewe na mtoto aliyemlea tumboni. Kwa siku za mwanzo, maisha yalikuwa magumu sana. Hakuna mtu aliyemfahamu mji huo mpya, na hakuwa na pesa wala makazi ya kuaminika. Alitafuta kazi ndogondogo, akifanya kila kazi aliyoweza kupata: kufua nguo, kuuza bidhaa sokoni, hata kusafisha nyumba za watu. Alijifunza haraka jinsi ya kuishi kwa uhuru, ingawa changamoto zilikuwa nyingi. Kila asubuhi aliamka mapema, akibeba tumbo lake na kwenda sokoni kutafuta kazi. Hakuwa na muda wa kuhisi huzuni kwa sababu alikuwa na jukumu kubwa la kuishi na kumtunza mtoto wake. Ingawa alikuwa mchanga, moyo wake ulikuwa wa shujaa na hakuruhusu hali mbaya ya kumenyuka. Watu waliokutana naye mwanzoni walimwangalia kwa shaka na hofu, lakini Asha alijitahidi kuonyesha heshima na bidii katika kila alichofanya. Hii ilimfanya polepole kupata marafiki wachache waliomsaidia kidogo, wakiwemo wafanyakazi wa masoko na wajasiriamali wadogo. Ingawa maisha yalikuwa magumu, Asha aliendelea kusoma vitabu vya kujiendeleza na kujaribu kujifunza ujasiriamali. Alitamani siku moja awe na biashara yake mwenyewe ili aweze kuishi kwa heshima na kumtunza mtoto wake vizuri. Katika usiku wa utulivu, aliketi peke yake, akitazama anga lililojaa nyota, akijisifu kwa ujasiri aliyouonyesha hadi sasa. Alijua kuwa safari ilikuwa ndefu, lakini alijitolea kuendelea kupambana kwa ajili ya ndoto na familia yake ya kidogo ambayo alijiwekea. Baada ya miezi 9 yenye changamoto nyingi, siku iliyokuwa imebeba matumaini na hofu kwa Asha hatimaye ilifika. Alizaa mtoto wake wa kwanza, binti mrembo aliyeleta furaha na giza la maisha yake. Kuzaa kulikuwa ni kipindi kigumu sana. Alilazimika kwenda hospitali ya mji mdogo akijitahidi kuondokana na hofu na maumivu. Lakini kwa msaada wa wauguzi na nguvu zake za ndani, alifanikiwa kujifungua salama na mtoto wake aliwahi kupumua dunia hii. Hata hivyo, maisha yalizidi kuwa magumu baada ya kuzaliwa kwa mtoto. Baba wa mtoto hakuwa karibu, hakujali na hakumsaidia hata kidogo. Asha alibakia peke yake, akilazimika kuishi na changamoto za kumlea mtoto mchanga huku akijitahidi pia kuendelea na maisha yake. Nyumbani kwake alipata makazi kidogo na ya muda mfupi, mara nyingi akiwa mwenye watoto wengine au watu waliomkaribisha kwa huruma. Hakukuwa na utulivu wala faraja ya familia kama alivyotarajia. Kila siku alilazimika kushughulikia matatizo mengi, kutoka kwa njaa ya mtoto, afya, hadi changamoto za usalama katika maeneo aliyokuwa anaishi. Lakini Asha hakukata tamaa. Alijua kuwa mtoto huyu ni baraka na nguvu yake ya kuendelea. Alijifunza jinsi ya kumlisha mtoto vizuri, jinsi ya kumpa mapenzi hata kama mazingira yalikuwa magumu. Alitumia muda mwingi kusoma kuhusu malezi bora na kuhakikisha kuwa mtoto wake hangeachwa nyuma hata kidogo.
Watu waliomzunguka walishangazwa na uvumilivu wake, na baadhi walimsaidia kwa kutoa msaada mdogo wa chakula au mavazi kwa mtoto. Hii ilimfanya Asha kuendelea kuamini kuwa hata kama maisha ni magumu, bado kuna watu wema wanaweza kusaidia. Baada ya miezi mingi ya kupambana, maisha ya Asha alianza kuonyesha mabadiliko kidogo kidogo. Siku moja, alikutana na bibi mmoja aliyekuwa mfanyabiashara wa zamani katika mtaa huo. Bibi huyo, ambaye aliitwa Mama Neema, alimwona Asha akiwa na moyo wa kuishi na bidii isiyo na kifani. Mama Neema alimkaribisha Asha katika duka lake ndogo la mboga na matunda na alimpa kazi ya kusaidia kuuza bidhaa. Hii ilikuwa fursa kubwa kwa Asha, kwani ilikuwa njia ya kupata kipato cha kujitosheleza na kumtunza mtoto wake. Kama siku zilivyokuwa zikipita, Asha alijifunza zaidi kuhusu biashara, jinsi ya kuongezea thamani kwa bidhaa na hata namna ya kushirikiana na wateja kwa heshima na uaminifu. Hii ilimfanya awe mfanyakazi bora na mtu anayeaminika katika mtaa mzima. Lakini mwanga wa mabadiliko haukuisha hapo tu. Mama Neema, aliyemheshimu sana Asha, alimsaidia kuomba msaada wa kifedha kutoka kwa shirika la misaada lililoanzishwa kusaidia wanawake katika hali ngumu. Hii ilikuwa fursa nyingine ya kupata fedha kidogo za kuanzisha biashara ndogo ya kuuza vitafunwa. Asha alitumia fursa hiyo kikamilifu. Alinunua bidhaa ndogo ndogo na kuanzisha duka la vitafunwa pembeni ya duka la Mama Neema. Hii ilimpa uhuru wa kiuchumi kidogo na kumtia moyo kuendelea kupambana na maisha. Katika muktadha huu mpya, Asha alianza hata kusoma vitabu vya maendeleo binafsi na kujiandaa kwa ndoto yake kubwa, kuwa mwalimu na kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yake na ya watu waliomzunguka. Ndoto zilizokuwa zimeanza kupotea zilianza kuonekana tena na mwanga wa matumaini ulianza kung'aa angani. Hii ilikuwa ni mwanzo wa safari mpya, safari ya mafanikio ambayo ilizidi kuleta furaha kwa Asha na familia yake. Baada ya kuanza biashara yake ndogo ya vitafunwa, maisha ya Asha yalianza kubadilika kwa kasi zaidi kuliko alivyotarajia. Biashara ilizidi kukua na wateja walimpenda kwa sababu ya tabia yake ya heshima na huduma nzuri. Asha alijifunza jinsi ya kusimamia fedha zake kwa busara, akahifadhi sehemu ya faida kwa ajili ya kuwekeza tena. Aliamua kununua bidhaa zaidi na kuanzisha huduma ya utoaji wa vitafunwa kwa wateja waliokosa muda wa kutembea sokoni. Hali hii ilimpa nafasi ya kupata wateja wengi zaidi na mapato yake yalizidi kuongezeka. Hata watoto wa jirani walipenda duka lake na Asha alikuwa na furaha kuona jinsi maisha yake yamebadilika kwa msaada wa bidii na saburi. Lakini mafanikio haya hayakuja tu kwa biashara. Asha alianza kuhudhuria mafunzo ya ujasiriamali yaliyoandaliwa na taasisi mbalimbali za maendeleo. Hapa alikutana na watu wenye mawazo sawa naye na kuungana na mtandao wa wanawake wanaojitahidi kuboresha maisha yao. Kupitia mafunzo haya, alijifunza kuhusu mbinu bora za kuendesha biashara, uongozi wa wanawake na hata umuhimu wa elimu kwa watoto. Alijitolea kusaidia watoto wa jirani kwa kuwahamasisha kuendelea na masomo yao. Maisha ya Asha yalianza kushangaza familia na jamii. Watu walianza kumheshimu na kumheshimu kama mfano wa ujasiri na mafanikio. Hii ilikuwa furaha isiyo na kifani kwa Asha aliyekuwa ameanzia chini kabisa. Siku moja, baba yake alifika dukani akijawa na haya ya mshtuko na fahari isiyoelezeka. Walipokutana, macho yao yalimulika na hisia nyingi: msamaha, furaha na matumaini ya kuungana tena kama familia. Asha alijua kuwa mafanikio haya ni mwanzo tu wa safari kubwa zaidi, na alikuwa tayari kuendelea kuota ndoto kubwa zaidi kwa ajili yake na mtoto wake. Miaka ilipita tangu Asha aondoke nyumbani kwa familia yake, na maisha yake yalipata mwelekeo mpya uliojaa matumaini na mafanikio. Hata hivyo, alijua kuwa moja ya changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni kukabiliana na watu waliomkataa na kumwacha peke yake wakati wa giza lake kubwa. Siku moja, akiwa dukani kwake, aliona watu waliomfahamu kutoka kijijini wakikaribia. Wazazi wake na ndugu zake walikuja, macho yao yakiwa na mchanganyiko wa hisia, mshangao, haya na labda hata majuto. Baba yake alitua kwanza, akiwa na macho yaliyotulia, lakini yanayobeba huzuni ya muda mrefu. "Asha," alisema kwa sauti ya upole, "tulikuwa na woga wa kukukosa na hatukujua jinsi ya kuonyesha upendo wetu kwa wakati huo. Tunasameheana." Mama yake alikumbatia Asha kwa macho yaliyojaa machozi ya furaha na huzuni. "Binti yangu, tunakukubali tena kama sehemu ya familia yetu. Tulikuwa na makosa, lakini sasa tunaona jinsi umekuwa na kuwa mtu mwenye heshima na bidii." Ndugu zake walijifunza pia kumheshimu na kumpongeza kwa mabadiliko aliyoyafanya. Mtaa mzima ulikusanyika kushuhudia msamaha huu wa kweli na upendo uliorejea. Kwa mara nyingine, Asha alihisi moyo wake ukipoa kabisa. Alijua kuwa msamaha huu haukuwa tu mwanzo wa kurudiana kwa familia, bali pia ni ushindi wa imani, ujasiri na upendo usio na mipaka. Hali hii ilimtia nguvu zaidi kuendelea na ndoto zake, akiwa na uhakika kuwa hakuna kinachoweza kumzuia tena kufanikisha malengo yake.
Leo Asha ni mfano wa shujaa na mafanikio. Nyumba yake imejengwa kwa juhudi zake mwenyewe, yenye chumba cha kuchezea kwa mtoto wake na bustani ndogo ya maua na mboga. Familia yake imeungana tena na mahusiano yaliyokuwa na mvutano yamepata utulivu na upendo. Mtoto wa Asha sasa anaenda shule ya msingi yenye darasa zenye vifaa vya kisasa na kila siku anarejea nyumbani akiwa na hadithi za masomo na marafiki. Asha anajivunia jinsi mtoto wake anavyokuwa kwa afya na akili, akijua kuwa alichukua maamuzi magumu ili kuhakikisha maisha bora kwa kizazi kijacho. Asha pia ameanzisha shule ndogo ya watoto maskini kijijini kama alivyotarajia tangu mwanzo. Shule hiyo imekuwa nguzo ya matumaini kwa watoto wengi na imekuwa mfano wa mabadiliko ya kweli katika jamii. Mafanikio haya hayakufikia kwa urahisi. Asha alikumbuka kila changamoto aliyokumbana nayo: kuondolewa nyumbani, kutafuta maisha peke yake, kulea mtoto mwenye upendo na kujifunza biashara. Kila tukio lilimfundisha somo la thamani kuhusu uvumilivu, upendo na kujitolea. Katika mahojiano na watu wa kijiji na mji, Asha hupendwa kama kiongozi wa vijana, shujaa wa wanawake na mfano wa matumaini. Anahimiza kila msichana na kila mtoto kusimama imara, kuamini ndoto zao na kupigania maisha bora. "Usikate tamaa hata wakati giza linapozidi, kwa sababu mwanga unakuja mwisho wa kila njia," anasema kwa mshangao. Ndoto zake zimekuwapo mbele yake na sasa anaishi maisha aliyokuwa akiyatazamia kwa moyo wote.